Mtazamaji wangu, huku kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya akiendelea kuongeza presha juu ya presha nyingine kuhusiana na maandamano yake ambayo yatafanyika siku ya Jumatatu upande wa ikulu kuu ya Kenya, kiwewe kinazidi kuingia na uoga unazidi kuwakamata. Kinara huyo wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kuomba wafuasi wake kuweza kukongamana upande wa KICC pamoja na CBD Nairobi kuanzia majira ya saa 12 asubuhi. Nikiweza kumnukuu Bwana Raila Odinga aliyekuwa anazungumza upande wa Rongai kipindi ambapo aliweza kutoka kanisani, aliweza kusema kwamba "Let us all converge in the CBD Nairobi and begin our grand march to State House and to reclaim our stolen victory." Odinga inaonekana kwamba, mpenzi mtazamaji, anaendelea kumcheza Rais William Samoei Ruto karata, kwa sababu siku ya Jumamosi jioni aliweza kusema kwamba hana mipango ya kuelekea Ikulu, na siku ya leo ameweza kusema sasa kwamba anaelekea Ikulu kuweza kuchukua ushindi wake. Hata hivyo, Rais William Samoei Ruto ambaye alikuwa upande wa Kapsabet kwa minajili ya kuweza kuhudhuria hafla ya kanisa siku ya leo ya Jumapili tarehe 19 kuniradhi mwezi wa tatu, aliweza kumjibu Bwana Raila Odinga kwa kuweza kusema kwamba "I'm ready to engage with any leader if we are discussing the future of our country in a constitutional legal manner." Yaani Rais William Samoei Ruto ni kama ameanza kuingiwa na uoga hadi kuanza kulegeza kamba kwa kusema kwamba yupo tayari kuweza kufanya mazungumzo na kiongozi yeyote hapa nchini ili mradi tu aweze kuzingatia katiba ya hapa nchini. Je, wazo lako ni lipi kipindi ambapo Odinga anazidi kuongeza presha naye Rais William Samoei Ruto akiwa anazidi kuogopa?